Naam, leo hebu tuangazie swala la wahamiaji wanaotajwa kuwa ni haramu waliopo nchini Marekani. Tangu kuingia madarakani kwa utawala wa Rais Donald Trump, wahamiaji kutoka mataifa ya Kiafrika walio nchini Marekani wameendelea kuishi maisha ya hofu sana, wakihofia kurejeshwa katika mataifa yao ama mataifa mengine ambayo yatakubaliana na Marekani kuweza kuwapokea. Hii inasikitisha sana. Iko hivi, hii ni kufuatia msako ulioanzishwa na serikali ya Donald Trump dhidi ya wahamiaji hao. Baadhi ya wahamiaji hao kwa sasa wanajificha kwa kweli, maisha yao ni ya hofu. Kila kukicha wanasema afadhali ya jana, wanaogopa kwamba watakamatwa na kurudishwa kwenye mataifa yao ama kurudishwa katika nchi ambazo ni za Afrika ambazo zimekubali kuweza kuwapokea. Hilo wasingependa litokee kwao, wanapenda waendelee kuishi ugenini huko hata kama hawana vibali vile ambavyo vinawafanya waishi huko. Inasikitisha sana kulikimbia bara ambalo linatajwa kwamba lina kila aina ya utajiri, lakini nadhani kuna kitu kinapungua mpaka watu wanalazimika waende kukaa mahala ambapo watakuwa na sakwa, lakini wanang'ang'ania huko. Rais wa Ghana John Mahama amesema taifa lake limekubali kuwapokea raia wa Afrika Magharibi waliofukuzwa kutoka Marekani. Amewapokea ikiwa ni hatua ambayo ameifanya kama yalivyofanya baadhi ya mataifa mengine ya Afrika ambayo yalikwisha kuwapokea wale ambao wamefukuzwa huko. Inasikitisha sana. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Accra, Rais Mahama alisema watu wapatao 14 walioondolewa Marekani wamepokelewa nchini humo. Kati ya waliopokelewa baada ya kukataliwa nchini Marekani, wengi wao ni raia wa Nigeria, akiwemo pia raia mmoja kutoka Gambia ambao waliwasili nchini humo na wako chini ya makubaliano ya zile nchi mbili. Kwa hiyo wamepokelewa chini ya makubaliano ambayo hufanywa Marekani na taifa ambalo linakuwa linawapokea wale ambao Marekani imewakataa. Na hii ni sehemu tu ya jitihada za utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani kuwafukuza mamilioni ya wahamiaji ambao wako nchini Marekani kinyume cha sheria kutoka barani Afrika. Na tayari huo msako kila uchao wamekuwa wakiendelea, wanakamatwa, wengine wanarejeshwa, wengine pia wanaendelea kufanyiwa mipango ya kurejeshwa. Na wahamiaji waliofukuzwa awali wapo ambao walipelekwa Rwanda, wakapelekwa Sudani Kusini na wengine wakapelekwa Eswatini huko. Ni utaratibu wake katika taifa lake la Marekani, huwezi ukapinga, lakini inatoa picha pana sana, ama kuna ujumbe ambao unatumwa katika bara la Afrika kwamba iko haja kuangalia baadhi ya changamoto ambazo zinafanya kuwazalisha wimbi kubwa la wahamiaji, yani kutoka katika bara la Afrika kwenda kutafuta maisha ya ahueni kwingine. Hayo maisha kadri tuendavyo kutumia rasilimali za hapa Tanzania, Mungu atusaidie ifike wakati kwamba bara la Afrika liweze kuzalisha fursa ambazo zitapunguza kasi ya watu kulikimbia bara hili, kuliko hii habari ya kwamba huko wanasakwa ili waweze kurejeshwa katika taifa lao ama katika nchi za bara la Afrika. Mungu ibariki Afrika ili kuweza kutumia rasilimali zake na kuhamasisha watu wengi kusalia katika bara la Afrika kuliko nguvu kazi kubwa kwenda mataifa ya ughaibuni na baadaye wengine kuanza kusakwa namna hiyo na kurejeshwa nyumbani. Hii ni TriGen Media.